Nani unatembea nayo? Nani unakaa naye? Nani unashinda naye? Bwana sifiwe. Angalia mara mingi sana, ninashinda na nani? Ninakaanga na nani? Tunakaa pamoja na nani? Very important. Msichana mmoja tu akiwa maid wako na ako na roho fulani ndani yake, anaweza ambukiza watoto wote kwa nyumba yako hiyo roho. Angalia unakaa na nani, unashinda na nani, unakula na nani, unaishi na nani. Binti mmoja tu akiwa maid kwa nyumba yako na anakaa na watoto wako, anaweza kuwapatia roho wote. Mtoto wako mmoja tu akikamatwa na roho fulani, anaweza kucontrol the whole family, hata mama hata baba, na ni mtoto mmoja tu, but kuna roho imeingia ndani yake, ana control anga ya kila mmoja. Unaweza ishi na mtoto lakini umjui, unamwona mnakula tu, mnaishi pamoja, lakini hakuna roho fulani ambaye anaongoza roho ya kila mmoja, because roho yake iko more powerful. Ile roho iliyoingia ndani yake iko more powerful than your spirit. Sasa kila anachotaka anafanya vile anavyotaka. Nimehubiri kuhusu roho tangu nianze kuhubiri almost the whole week, and I'm still talking about the spirit.